Rebeka wanisumbua, iye Rebeka wanisumbua, iye mama Rebeka wanisumbua, iye Rebeka wanisumbua.
Sumbua. Rebeka wanisumbua. Ah, mama. Rebeka wanisumbua.
Sasa
Rebeka wanisumbua.
unakokwenda sasa, hata ungekuwa dereva sasa, ni dereva anayetumia leseni ya bucha, hawezi kutufikisha mbali.
Tasnia ya sanaa ya uchekeshaji alimaarufu kama comedy imekuwa ni sanaa pendwa kwa watu wa rika tofauti tofauti nchini, ikiwa ni sanaa ambayo imeibua vipaji vingi na kutengeneza ajira nyingi kwa vijana kwa kuanzishwa kwa matamasha mbalimbali ya uchekeshaji. Katika tasnia hii ya uchekeshaji iliyobeba majina makubwa ya wasanii nguli kama Senga, Kingwendu, King Majuto na wengineo wengi. Kati yao huwezi kulikosa jina la Yusuf Kaimu alimaarufu kama Pembe, ambaye ameigiza kwenye filamu mbalimbali ikiwemo Watani, Mizengwe na nyinginezo nyingi.
Yaani
Wewe una
Lakini bwana mkubwa,
ongoza uchochoro mwenyewe.
Hakuni kumongoza.
hakuna ako kakitu hapo.
Tumeachana mimi na wewe
Hapo kakitu
Nitakutoboa.
TRA.
hakawezekani hapo.
Hebu ongoza, tuongoza, ongoza.
utaongozaje?
Ongoza, ongoza.
Na wewe unanisukuma wapi
Alafu
Wewe nenda.
ile?
nione mtu anakufuata.
Na sasa wewe nini wewe?
Bupe.
Nione mtu anakufuata huko.
Unanisukumaje? Wewe mtoto wewe.
Ngoja, ngoja. Mwanamume apite pale.
Lazima unaikusudia hiyo.
Mimi napita.
Mwanamume apite pale.
Yule mimi ni mpwa wangu,
Ah, mtu aende.
Hata mimi
unasikia baba? Sio kama
Mimi
napita.
mimi namtaka yule, lakini yule ni damu yangu.
pembe nipiti.
Lakini yule baba mwanangu kwa nini?
Mimi
Kale kadamu kake
Eh?
napita.
Ile ni haki yangu.
kabisa kale. Halafu huyu
Wewe una
Ah, sinauliza mwanamume apite
anafanya kazi
alafu wewe unanishikashika,
hapo.
mwanamume apite kweli.
unanisukumia huku huku. Ah.
Yule damu yake na huyu hapa samawani bwana mkubwa pita bwana.
Wewe lakini haiwezekani. Wewe unanisukumika kule kule. Wewe
Mnamo Oktoba 20 mwaka 2024, tasnia ya uchekeshaji ilipokea taarifa za kufariki kwa Pembe kwa majonzi makubwa, ambapo Pembe alifariki akiwa katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na changamoto aliyokuwa nayo. Akizungumza na chombo cha habari, msanii wa sanaa ya uigizaji nchini alimaarufu kama Senga alieleza kuwa marehemu alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya presha mpaka umauti unapomkuta. Msanii huyu ni mzaliwa wa Rufiji Kiwanga, lakini alikuwa akiishi Dar es Salaam Yombo Dovya, ambapo alianza kujihusisha na sanaa mnamo mwaka 1976, ambapo alikuwa amejikita katika upande wa ngoma, na kufikia mwaka 1981 alianza rasmi kujihusisha na uchekeshaji. Kifo chake kimeleta huzuni kubwa kwa wadau wa sanaa, familia, mashabiki wake waliokuwa wakifuatilia kazi zake kwa miaka mingi, ambapo uwezo wake mkubwa wa kucheza nafasi za wahusika wakubwa na wenye busara ulimpa umaarufu mkubwa. Alikuwa akiigiza kwa umahiri wa hali ya juu, huku sauti yake yenye mvuto na uhalisia wa usanii wake ukamfanya kuwa kipenzi cha watazamaji.
hata ujeuri kumbe unafanya ujeuri.
Maisha leo ni kwangu shida, unaweza ukashangaa na wewe kesho kwako.
Nani apate shida? Nani apate shida?
Mzee Pembe alishiriki katika tamthilia nyingi ikiwemo michezo ya jukwaani na filamu za Kiswahili ambazo zilimpa sifa kubwa ndani na nje ya nchi. Hivyo alikuwa miongoni mwa wale wasanii wachache wa awali walioweka msingi imara kwa tasnia ya filamu ya Tanzania maarufu kama Bongo Movie. Aliweza kujizolea sifa kwa namna alivyowasilisha maisha halisi ya Mtanzania, akionyesha changamoto za kijamii, kisiasa na kitamaduni. Kazi za Mzee Pembe zilijikita zaidi katika kuelimisha jamii na kuleta burudani, hasa kupitia ucheshi wa hali ya juu na ujumbe mzito uliokuwa na mafunzo kwa jamii. Aliamini kuwa sanaa ina nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko chanya na alitumia nafasi yake kuzungumzia masuala kama vile elimu, afya, uadilifu na haki za binadamu. Hili lilimfanya kuwa miongoni mwa wasanii wenye heshima na waliochukuliwa kama kioo cha jamii. Tamthilia nyingi alizoshiriki Mzee Pembe hazikuwa tu burudani, bali zilikuwa darasa kwa wengi, zikifundisha maadili na tabia njema. Filamu zake zilikumbatia utamaduni wa Kiafrika na kuonyesha uhalisia wa maisha ya Mtanzania wa kawaida, huku zikiwa na mvuto wa kizazi kipya na cha zamani. Kazi zake kama Njozi za Mzee Pembe zilivuta hisia za wengi na kumweka kwenye ramani ya wasanii wakubwa wa Afrika Mashariki.
Kifo chake kimeacha pengo kubwa katika tasnia ya filamu, ambapo wasanii wenzake wameonyesha masikitiko yao makubwa kwa kuondokewa na msanii huyo nguli, na wameeleza kuwa kazi alizofanya Pembe ni alama isiyofutika kwenye sanaa na kumtaja kuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wanaochipukia katika tasnia hiyo. Mzee Pembe ataendelea kukumbukwa kama nguli wa sanaa ya maigizo Tanzania. Kazi zake zitabaki kuwa urithi wa vizazi vijavyo na mchango wake hautasahaulika kamwe. Huku taifa likiomboleza msiba wake, ni wazi kuwa mchango wake kwenye sanaa utaendelea kuishi milele. Tunatoa pole kwa familia, marafiki na mashabiki wake wote. Mzee Pembe amewahi kusema, sanaa ni maisha na maisha ni sanaa, maneno ambayo yatadumu milele kama sehemu ya urithi wake. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya Mzee Pembe mahali pema peponi. Amina. Ni mimi Ernesta Mtasiwa wa Makini TV.
Rebeka wanisumbua, iye Rebeka wanisumbua, iye mama Rebeka wanisumbua, iye Rebeka wanisumbua.
Sumbua. Rebeka anisumbua. Ah, mama.
Sumbua.
Rebeka anisumbua. Ah, Rebeka anisumbua.
Sasa unakokwenda sasa, hata ungekuwa dereva sasa, ni dereva anayetumia leseni ya bucha, hawezi kutufikisha mbali.
Mimi Mimi napita.
Mwanamume apite pale.
Yule mimi ni mpwa wangu,
Ah, mtu aende.
Hata mimi napita.
unasikia baba? Sio kama mimi namtaka yule, lakini yule ni damu yangu.
Pembe nipiti.
Lakini yule baba mwanangu kwa nini?
Kale kadamu kake kabisa kale.
Mimi napita. Ile ni haki yangu.
Halafu huyu
Wewe una
Ah, sinauliza mwanamume apite
anafanya kazi
Alafu wewe unanishikashika
hapo.
mwanamume apite kweli.
unanitumia huku huku. Ah.
Yule damu yake na huyu hapa samawani bwana mkubwa pita bwana.
Wewe lakini haiwezekani. Wewe unanitumika kule kule. Wewe.